Mimi nikawa najiuliza, mwalimu mkuu, kwani siku hizi mimba hizi haswa kwa wanafunzi wetu wa kike hawa, hivi huyu mbu anayeitwa Anopheles siku hizi naye amekuwa anaambukiza hizi mimba? Huyu mbu naye siku hizi kwamba anaambukiza mimba? Kwa nini tujiulize watoto wetu kwamba leo umefaulu darasa la saba, umeenda kidato cha kwanza, umepambana kidato cha pili, umefanya mtihani, umefaulu, unafika kidato cha tatu unapata mimba? Kweli lazima tujiulize. Ndugu zangu, niwaambie watoto wetu mnaomaliza, hakuna mtu asiwadanganye. Ili upate mume bora ni lazima uwe na elimu nzuri, lazima umesoma vizuri, lazima umeelimika vizuri. Ili upate mke mzuri ni lazima uwe na elimu nzuri, lazima uwe na uchumi mzuri, na huwezi kuwa na uchumi mzuri kama huna elimu. Leo tunazungumza, tunakwenda kufanya mahafali, lazima tukumbuke cheti cha kidato cha nne ni cheti muhimu sana katika maisha ya mwanafunzi. Huwezi kupata elimu ya juu kama hauna cheti cha form 4. Huwezi kwenda chuo cha kati kama hauna cheti kizuri cha form 4. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wanafunzi wetu, vijana wetu, watoto wetu mnaohitimu hapa, jiulizeni kama mlikuwa 240, leo hii 43 hawapo kwa sababu za utoro na mimba. Wewe uliyefanikiwa kufika hapa leo, lazima ujiulize mara mbili mbili, mimi ni nani niliyefika leo na hitimu kidato cha nne? Hawa ambao hawajafika ni wakina nani? Ninaomba tutafakari kwa pamoja. Ndugu zangu, mkimaliza mahafali haya, naomba akili zenu zote sasa zikienda kwa mitaani zielekeze kwenye utulivu wa kwenda kufanya mitihani ya kidato cha nne. Usipopata cheti kizuri cha kidato cha nne, tafasiri yake hata ukibumba ukaenda chuo kikuu, lakini kazi hutapata. Wanapopata kazi lazima uombe cheti cha chuo kikuu na cheti cha kidato cha nne. Huna, unakaa pembeni. Nyinyi ni mashahidi. Mwaka 2020 kurudi nyuma, mliona serikali ya awamu ya tano ilifukuza watumishi wengi sana ambao hawakuwa na vyeti vya form 4. Kwa hiyo usitoke hapo umependeza ukadhani ukisifanya mtihani vizuri sura yako ama maridadi wako unaweza kufanya ukaonekana kijana bora ama binti bora. Hapana. Kitakacho kuweka vizuri katika maisha ya sasa ni elimu. Usiposhika elimu, tafasiri yake utakuwa ni mtu wa kwenda kuuza viazi Sabasaba, ni mtu wa kuzaa Jumapili na Jumamosi bila mpangilio. Lakini ukielimika vizuri, mambo mengine utajiendesha mwenyewe. Lakini pia hata mume mwenyewe atakuja mwenye pesa, mwenye elimu na vitu vingine. Lakini na mwanaume ukiwa na pesa na elimu, binti mzuri mwenye nidhamu na maadili atakutafuta yeye mwenyewe. Nyinyi ni mashahidi huko mitaani. Hebu jaribuni kuona wanawake wazuri wanaojituma, waume zao ni watu wa aina gani? Na pia nitumie nafasi hii kuwapongeza. Takribani miaka mitatu, kwa mujibu wa taarifa ninazozipata hapa, shule ya sekondari imekuwa ikifanya vizuri kwa mfululizo. Mmepunguza sana zero. Mwalimu amezungumza hapa, mwaka jana mlikuwa na zero 3, lakini huko nyuma kulikuwa na zero nyingi. Kwanza niwapongeze sana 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 sana, na niwaombe ndugu zangu walimu, ili shule yetu ifanye vizuri, tunahitaji umoja wenu na mshikamano. Bila umoja na mshikamano hatuwezi kupata kizazi kizuri chenye elimu bora. Niwaombe sana ndugu zangu, saidieni mwalimu mkuu, saidieni makamu mwenyekiti na wataaluma na watu wengine. Tukiwa wamoja, hata wanafunzi wetu watakuwa wamoja na elimu chache ya sekondari itapatikana. Hizi shule za kata hizi, ndugu zangu wazazi, ni shule zetu sisi wazazi wa hali ya chini. Haya maneno nimekuwa nikiyaongea mara kadhaa, lakini huwa sieleweki. Ninaposema shule za kata ni shule zetu, historia imesema tulizijenga kwa mikono yetu wenyewe, lakini wanaosoma hapa, wanaosoma katika shule ni watoto wetu, wale familia za hali ya chini sana. Huwezi kukuta mtoto wa Sumuli tajiri wa Sumbawanga mtoto wake anasoma Chaji sekondari, wala Ruiche wala Kichema, utamkuta anasoma shule za kifahari. Huwezi kukuta mtu anayemiliki milioni 50 na kuendelea mtoto wake anasoma Chaji sekondari. Kwa hiyo ni lazima tujitathmini, tujiulize sisi mchango wetu ni upi katika kuwasaidia watoto wetu. Mwalimu alizungumza hapo wakati anatoa taarifa, akasema, akawa anawapongeza watoto kwamba anawapongeza kwanza kidato cha kwanza mpaka inasema kati ya watoto 1059 ni watoto ama ni wanafunzi 19 tu ndio wanaopata chakula shuleni. Tafasiri yake Watoto 144, 1400, 1044 hawali chakula shuleni. Watoto 15 tu kati ya watoto 1059. Ndugu zangu wazazi, hatuchangii chakula shuleni. Hii leo ni changamoto kweli katika shule ya sekondari ya Chanji. Wazazi 1044 kati ya wazazi 15 ndio wanaotoa hela ya watoto kula shuleni. Kweli ndugu zangu, watoto 1000 wako hapa na 44, wenzao 15 wanakula chakula. Alafu tunataka watoto wafaulu, tunataka watoto wapate A, wakati wapate B, wapate C. Kwa kweli hii si sawa. Mimi niwaombe sana ndugu zangu wazazi, kwa kweli katika hili hatuwezi kufika. Kuchanga chakula cha mtoto wako, nyinyi wenyewe mnajua ili mtoto afaulu ni lazima muandalie miundombinu. Miundombinu ni pamoja na chakula ili akili tulie, ni pamoja na mazingira ya shule, yao ni mazingira bora. Sasa leo tunakataa kuchangia chakula cha watoto, alafu mtoto akipata sifuri tunamlaumu mwalimu wa sekondari ya Chanji, au tunamlaumu mratibu elimu wa kata ya Msua, au tunawalaumu viongozi. Ndugu zangu, kweli katika hili mimi niseme niwaombe sana. Najua mlioko wengi hapa ni ambao watoto wenu wanamaliza kidato cha 4, lakini katika hili inawezekana anapokwenda huko kidato cha 5 na 6 akutana na mambo kama haya. Tunaomba ndugu zangu wazazi, chonde chonde, nipo chini ya miguu yenu, na mtupelekee taarifa kwa wale ambao hawako hapa. Na hili mimi kama diwani, bahati nzuri leo hapa ni mgeni rasmi, nitalibeba kama jambo mtambuka katika shule ya sekondari ya Chanji, na nitaenda kulifanya kazi na hatimaye nitaleta mrejesho. Kwa kweli hili lazima tuwe wakali. Watoto hawa tukiwapa elimu wakasoma vizuri, ndio urithi wao pekee. Urithi sio nyumba na fedha na vitu vingine, ni urithi, ni elimu. Leo kweli kushika mfano 10,000 kwa mwezi, 10,000 nyingine kwa mwezi, kweli ndugu zangu tushindwe? Ninaomba katika hili mwalimu mkuu nitalibeba ili tushirikiane na viongozi wenzangu, na mimi nitasimama imara kuhakikisha kwamba jambo hili tunalitekeleza kwa nguvu za kipekee, wala sio jambo la kuchekea chekea hata siku moja. Lakini namba 9, namba 10 wamesema baadhi ya wanafunzi kukaa mbali na shule. Nadhani hili tutalizungumza kwenye vikao vyetu. Na hapa 10 wakasema ni uhaba wa matundu ya vyoo, pia ukosefu wa uzio wa shuleni. Ni kweli lazima nikiri. Ndugu zangu walimu na wanafunzi, mwaka 2020 wakati nakuwa diwani, kwanza changamoto zilizokuwepo ilikuwa ni kubwa. Mnajua uchakavu wa shule yetu. Tuweze kupambana kushirikiana na mratibu elimu kama ulivyosema. Miaka miwili iliyopita, 21 na 22, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika sekondari ya Chanji alituletea jumla milioni 150 na 157,500 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya 6, matatu yako upande huu, mengine yako kule, pamoja na madarasa matatu tuliyoyakarabati hapa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya madarasa. Lakini hili la vyoo tunajua ni kweli kabisa. Nimezungumza kwamba huwezi kumwandaa mtoto akasoma vizuri kama miundombinu ya choo ni mibovu, haswa watoto wetu wa kike ambao tunatakiwa.